Wasn't Lucifer already in heaven?
Wakati ambapo huu wakati Lucifer alikuwa tayari mbinguni.
What does it mean when he says, I will ascend into heaven?
Inamaanisha nini sasa aliposema ya kwamba nitainua kichwa changu mbinguni?
He wanted a higher position.
Alitaka cheo cha juu zaidi.
See, it's a battle for the throne.
Unaona, ni pambano kwa ajili ya kiti cha enzi.
Lucifer desired the throne of God.
Lucifer alitamani kiti cha enzi cha Mungu,
And in every one of our hearts,
na ndani ya moyo wa kila mmoja wetu
there is a throne.
kipo kiti cha enzi.
There is a throne in your heart.
Kipo kiti cha enzi moyoni mwako.
And either Jesus reigns on that throne,
Ni ama Yesu anatawala katika kile kiti cha enzi,
or self and sin reign on that throne.
au nafsi au dhambi inatawala kwenye kile kiti cha enzi.
Can you say with me tonight,
Je, waweza kusema nami jioni ya leo,
Jesus, I give you the throne of my heart?
Yesu, ninakupa kiti cha enzi cha moyo wangu?
Together.
Hebu tuseme pamoja
Once more.
mara moja tena,
Jesus, I give you the throne of my heart.
Yesu, ninakupa kiti cha enzi cha moyo wangu.
See, there's a battle for the throne.
Amina. Unaona, lipo pambano kwa ajili ya kiti cha enzi.
Satan battled for the throne of the universe.
Yeye shetani alikuwa akipambania juu ya kiti cha enzi cha ulimwengu wote,
And Satan is battling for the throne of your heart.
na yeye shetani anapambana kwa ajili ya kupata kiti cha enzi cha moyo wako.
Satan said, I'll ascend above the heights of the cloud.
Yeye shetani anasema, nitapanda mpaka juu katika mbingu,
I will be like the Most High.
nitakuwa kama yeye aliye juu.
The devil wanted an exalted position.
Yeye mwovu alitaka kiti au sehemu iliyo juu au cheo cha juu zaidi.
He wanted to rule and not accept God's rules.
Alitaka kutawala na sio kukubali utawala wa Mungu.
He wanted to command and not accept God's commandments.
Alitaka kuamuru na wala sio kukubali ya maagizo ya Mungu.
Anytime we disobey the commandments of God,
Wakati wowote tunapokataa kutii amri za Mungu, tunapoiba, tunapozini,
when we steal, when we commit adultery, when children dishonor their parents,
watoto wanaposhindwa kuwatii wazazi wao, tunapodanganya au kusema uongo,
when we lie, when we break God's Sabbath,
tunapovunja sabato ya Mungu,
we are listening to the voice of the evil one.
tunaisikiliza sauti ya mwovu.
He rules in our hearts
Anatawala mioyoni mwetu
and leads us to disobedience.
na anatuongoza katika kutokutii.
Satan lost heaven because of disobedience.
Shetani alipoteza mbingu kwa sababu ya kutokutii,
And God is leading us through his grace to obedience.
na Mungu anatuongoza kwa njia ya neema yake tufikie katika kutii.
Now, God is love.
Sasa unajua Mungu ni upendo,
And so God only has love to appeal to us.
na hivyo Mungu anatumia tu upendo kutuvuta na kutuita,
God uses love and truth.
na Mungu anatumia upendo na ukweli.
Satan uses force, coercion, and deception.
Shetani anatumia uongo na udanganyifu katika kuabudu pia.
Now, love is the foundation of God's government.
Sasa upendo ndio msingi wa serikali ya Mungu.
So the question is asked this:
Sasa swali linaulizwa hapa.
why didn't God destroy Satan?
Sasa kwa nini Mungu hakumwangamiza shetani?
What if God would have destroyed Satan?
Ingekuwaje kama Mungu angemteketeza shetani?
The whole universe would have served him from fear.
Na hivyo ulimwengu wote matokeo yake wangemutumikia kwa hofu.
It's because Satan deceived 1/3 of the angels.
Kwa sababu shetani alidanganya 1/3 au theluthi ya malaika.
Satan said to the angel,
Shetani aliwaambia malaika,
my way of life is better.
njia yangu ya maisha yao ya mtindo wa maisha ni bora.
Satan said to the angels, follow me and you'll have joy.
Shetani aliwaambia malaika, nifuateni nanyi mtakuwa na furaha.
Follow me and you'll have happiness.
Nifuateni na mtapata furaha.
And Satan is saying that to millions today.
Na shetani anawaambia mamilioni leo,
Listen to me, young people.
sikilizeni vijana.
Satan says, follow me, and I'll give you happiness.
Shetani anasema nifuate nami nitakupa raha,
But only Jesus can give you happiness.
lakini ni Yesu tu awezaye kukupa raha,
Only Jesus can fill that hole in your heart.
na Yesu ndiye peke yake awezaye kujaza huo utupu ulio moyoni mwako.
The devil is a liar.
Yeye shetani ni mdanganyifu.
All of his promises of happiness are lies.
Hizi ahadi zote za raha ni udanganyifu.
Now, how would God face Lucifer's challenge?
Sasa yeye Mungu angekabilianaje na changamoto ya shetani au Lucifer?
How would God face that?
Angelikabilije hili?
Why not eliminate evil before it spreads to other worlds?
Kwa nini asingeuteketeza au kuondoa kabisa uovu kabla haujasambaa katika ulimwengu au sayari zingine zote?
When Lucifer rebelled,
Wakati Lucifer alipoasi,
why didn't God take out a divine sword and just slay him immediately?
kwa nini Mungu hakuchukua sime ya kimbingu na kumkatilia mbali?
Why didn't God just swat Lucifer like a mosquito?
Kwa nini Mungu hakumpiga tu kofi kama mbu pa na kuua?
Is God all-powerful?
Je, Mungu ana uwezo wote?
Is God all-powerful?
Je, Mungu ana uwezo wote?
Could God have destroyed Satan?
Je, Mungu angeweza kumwangamiza shetani?
Sure he could.
Naam, ndio.
But if he would have done that, what would have happened?
Lakini kama angelikuwa amefanya hivyo, kungetokea nini?
The whole universe would have served him out of fear.
Dunia, ulimwengu wote ungekuwa ukimtumikia kutokana na hofu.
And God wanted them to serve him out of love.
Na lakini Mungu alitaka kutawala kwa upendo.
Satan had deceived one-third of the angels.
Na yeye shetani alifaulu kudanganya theluthi ya malaika.
And God chose a much wiser course.
Na Mungu anaonesha mwelekeo ulio wa hekima zaidi.
Rather than destroying Satan immediately,
Badala ya kumwangamiza shetani mara moja,
God would give beings in every one of the unfallen worlds.
Mungu angetoa fursa kwa ajili ya katika ulimwengu wote.
God would give beings on planet Earth.
Mungu alikuwa anatoa fursa kwa viumbe wa ulimwengu wote,
At the time of Lucifer's rebellion in heaven,
ya kwamba muda wa uasi wa shetani mbinguni,
God was creating Earth.
dunia ilikuwa ikiumbwa,
And to be fair to the whole universe,
na kwa kuwa na haki kwa dunia, ulimwengu wote,
God would give earth beings a choice.
Mungu alitoa fursa ya uchaguzi kwa viumbe wote.
Would they serve him?
Je, watamtumikia?
Because love depends on free choice.
Je, upendo unategemea uchaguzi huru?
We are created in the image of God,
Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu,
and he has given us minds to choose.
na ametupatia akili kwa ajili ya kufanya uchaguzi.
Now the Bible says in Revelation 12, verse 9,
Sasa Biblia inasema katika Ufunuo 12 mstari wa 9,
so the great dragon was cast out,
anasema yule joka mkubwa akatupwa,
the serpent of old,
nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
called the devil and Satan, who deceives the whole world.
audanganyaye ulimwengu wote,
He was cast out to the earth, and his angels were cast with him.
akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Now, how did planet Earth become involved in this conflict?
Sasa sayari dunia ilihusishwaje katika pambano hili?
Did God simply think this way?
Je, Mungu alifikiria tu kwa namna hii?
I got a problem.
Nina tatizo.
He's Lucifer.
Huyu ni Lucifer.
So I want to get rid of him.
Nataka kumuondolea mbali sasa.
So I think I'll just create Earth
Sasa nadhani nitaumba dunia
as a dumping off place
kama sehemu ya dampo la kutupia takataka ili kumuondoa shetani.
to get rid of Satan. Is that the way God thought?
Je, hivyo ndivyo Mungu alivyofikiria?
Not one second of it.
Hata kidogo, hata sekunde moja.
God created this world
Mungu aliiumba dunia hii kwa ukamilifu,
perfect, without a taint of sin,
bila dhambi hata kidogo, hata doa,
without a speck of evil.
wala bila hata chembe ya uovu.
When God created Adam and Eve,
Wakati Mungu alipomuumba Adamu na Hawa,
the air was pure.
hali hewa ilikuwa safi,
The brooks and rivers were crystal clear.
maji katika vijito na mito vilikuwa safi,
Food hung in abundance from the trees.
chakula kilikuwa kingi katika miti kama matunda yalivyo.
There was no evil.
Na hakukuwa na uovu,
There was no sickness or suffering.
hakukuwa na maradhi wala mateso.
Love and joy
Upendo na furaha
held hands together
vilishikamana pamoja na vilikuwapo katika nchi.
and walked through the land. But for God to be fair,
Lakini ili Mungu awe mwenye haki,
for God to be just,
ili aonekane kuwa mwenye haki,
he must allow Adam and Eve, our first parents, that same choice.
lazima ilimpasa awaruhusu Adamu na Hawa wawe na uhuru wa kuchagua vivyo hivyo.
The first book of the Bible,
Kitabu cha kwanza cha Biblia, kitabu cha Mwanzo,
the book of Genesis, tells the amazing story.
kinaeleza kisa cha ajabu.
God gave Adam and Eve
Mungu alimpatia Adamu na Hawa uhuru wa kuchagua.
the freedom to choose. God gave Adam and Eve
Mungu alimpatia Adamu na Hawa
that ability to make positive choices.
huo uwezo wa kufanya uchaguzi.
He warned them of Lucifer, the evil angel that had fallen.
Aliwaonya juu ya Lucifer, malaika mwovu ambaye alikuwa ameanguka.
And God told Adam and Eve
Na Mungu alimwambia Adamu na Hawa
never to make the choice to go to the tree.
wasifanye kamwe uchaguzi wa kwenda kwenye ule mti ambao ulikuwemo katika bustani.
Within the garden was the tree of good and the tree of evil.
Kulikuwepo na mti wa wema na kulikuwepo na mti wa uovu.
One tree, the tree of good and evil.
Mmoja ulikuwa kati ya wema na uovu, na Biblia inasema
And the Bible says that Eve approached that tree.
ya kwamba uovu uliingia hapa.
Now, in the garden, there were actually two trees.
Na sasa katika bustani kulikuwa na miti hii miwili katikati.
The tree of life and the tree of good and evil.
Kulikuwa na mti wa uzima na mti wa wema na uovu.
The tree of life represents everything that is health-giving,
Mti wa uzima uliwakilisha kila kitu ambacho kilikuwa kinatoa afya,
everything that is life-giving.
kila kitu ambacho kilitoa uzima na uhai.
It represents health and peace and joy and eternity.
Kiliwakilisha amani na furaha na uadilifu na furaha na upendo.
The tree of good and evil
Mti wa wema na uovu uliwakilisha
represents a door that God wanted forever shut.
mlango ambao Mungu alitaka ufungwe daima,
The door of evil,
mlango wa uovu, mlango wa maradhi, mlango wa mateso.
the door of sickness, the door of suffering. Eve was fascinated.
Hawa alisisimliwa.
Some people today are fascinated with sin.
Watu fulani leo wanasisimuliwa na dhambi,
They say, let me try it out.
wanasema ngoja nijaribu hili,
But that will lead you down the road to death.
lakini hilo litakuwa likiongoza njiani kwenda mautini.
Do not play around with sin.
Usicheze na dhambi.
The best course for Eve was to stay as far away from that tree as possible.
Uchaguzi ulio bora zaidi kwa Hawa ilikuwa kukaa mbali na ule mti kadri alivyoweza.
The best course for you
Uchaguzi ulio bora kwako leo
is to stay as far away from sin as possible.
ni kukaa mbali na dhambi kadiri iwezekanavyo.
Eve came to the tree,
Na huu ulikuwa mti huu, mti ambao ulikuwa pale katikati.
and Satan said to her, he picked the fruit from the tree,
Alipofika pale katika mti akachukua tunda la mti, na shetani anamwambia Hawa, chukua mti, tunda, chukua tunda hili Hawa, utafunguka macho yako, utakuwa na furaha zaidi, utakuwa na furaha zaidi.
and Satan said, Eve, take it. Eve, take it. It'll open your eyes. You'll have greater joy. You'll have greater happiness. Eve quickly reached out and took it.
Akachukua Hawa akaharakisha kutwaa tunda lile, na shetani alimwambia, kwa sababu Mungu anajua.
This is what Satan said to her. For God knows, Genesis chapter 3, verse 4 and 5,
Mwanzo sura ya 3 aya ya 4 na ya 5,
that the day you eat of it, your eyes will be open.
ya kwamba siku utakapokula matunda ya mti huu macho yako yatafunguliwa,
You'll be like God, knowing good and evil.
utakuwa kama Mungu ukijua mema na mabaya.
Before Eve takes the fruit,
Kabla Hawa hajachukua tunda,
she says, but God said we'll die.
anasema lakini Mungu alisema nitakufa.
Satan says, you're not going to die.
Shetani anasema hutakufa, chukua tunda.
Take the fruit. She reaches out and she takes the fruit and she opens the door.
Ananyoosha mkono, anachukua tunda, anafungua mlango.
Immediately, sin and sickness come into her body.
Mara ile dhambi Ugonjwa wa dhambi unaingia ndani yake, ndani ya mwili wake.
Sin separates us from God.
Dhambi inatutenga na Mungu.
God is the source of life.
Mungu ni chanzo cha uzima.
Sin separates us from the source of life.
Dhambi inatutenga na chanzo cha uzima.
God is the source of health.
Mungu ni chanzo cha afya.
Sin separates us from the source of health.
Dhambi inatutenga na chanzo cha afya.
God is the source of joy.
Mungu ni chanzo cha furaha.
Sin brings sorrow.
Dhambi inaleta huzuni.
Sin brings poverty.
Dhambi inaleta umaskini.
Sin brings war.
Dhambi inaleta vita.
Sin brings heartache.
Dhambi inaleta maumivu.
Sin brings tears.
Dhambi inaleta machozi.
Eve partook of that fruit.
Hawa akachukua tunda hili,
And after Adam and Eve ate of the fruit,
na baada ya Adamu na Hawa kula tunda hilo, lile tunda lililokatazwa,
that forbidden fruit, they were filled with guilt and anxiety.
walijazwa na hatia na wasiwasi.
And today our world
Na katika siku hizi au leo, dunia yetu imejazwa dunia na huzuni na maumivu,
is filled with sorrow and heartache because sin produces anxiety, fear, suffering, and death.
kwa sababu dhambi inaleta hali ya fadhaa, hofu, mateso na kifo.
Sin
Dhambi
leads us to eternal death.
inatuongoza kufikia mauti ya milele.
Now, who is responsible for all of this?
Sasa nani ambaye anawajibika kwa haya yote?
Certainly not God.
Dhahiri kabisa sio Mungu.
You know, the disciples wondered about that.
Unajua, wanafunzi walishangaa juu ya hili,
And Jesus told them a story.
na Yesu aliwaambia kisa.
The disciples said to Jesus, "Why is there so much suffering in the world?
Wanafunzi wakamwambia Yesu, kwa nini kuna mateso hivi duniani?
Why is there so much evil in the world?"
Kwa nini kuna uovu kiasi hiki duniani?
And Jesus said, "Let me tell you a story.
Na Yesu akasema, niwaambie kisa.
Africans will understand this story
Waafrika wanaweza kuielewa habari ya hadithi hii,
because the African society is an agricultural society."
kwa sababu Afrika katika jamii yetu tunazozoea visa.
Jesus said, "Let me tell you a story.
Yesu anasema, ngoja niwaambie kisa.
There was a farmer that went out to sow his field,
Kuna mkulima alienda kupanda mbegu zake,
and he sowed good seed in the field.
na akaona mbegu nzuri na akapanda hizo katika shamba.
And as he sowed that good seed,
Na alipopanda hizi mbegu,
he took care of his field very carefully.
aliendelea kutunza shamba lake vizuri.
But one day he came, and there were weeds in the field.
Lakini siku moja alikuja kule na akakuta magugu katika shamba,
And the weeds were choking out the plants.
na haya magugu yalikuwa yakizonga mimea.
And Jesus said,
Na Yesu akasema,
'Who do you think put those weeds in that good man's field?
je, mnadhani nani alipanda hizi mbegu za magugu kwenye shamba?
An enemy has done this.'
Na adui ndiye aliyefanya hivi.
So there is an enemy.
Na hivi yupo adui aitwaye joka.
He's called the dragon. He's called the serpent.
Yeye anaitwa nyoka pia, aitwaye Lucifer,
He's called Lucifer. He's called the evil one.
anaitwa mwovu.
And if you allow him to do it,
Na ukimruhusu atende hivi,
he will sow weeds in your life.
atapandikiza magugu maishani mwako.
The devil is responsible for the sickness, suffering, and heartache in our world.
Mwovu ndiye mwenye kuwajibika kutokana na uovu na shida na tabu na maumivu duniani.
Satan is the adversary.
Yeye shetani ni adui.
He is the accuser.
Yeye ndiye mshtaki.
He is the devil.
Yeye ndiye mwovu.
You know, some people have a strange idea about Satan.
Lakini unajua watu fulani wana mawazo mageni kidogo juu ya shetani.
They think he's a fat old being in a red suit
Wanadhani ya kwamba ni kiumbe fulani hivi wa ajabu katika rangi ya ajabu, ambaye ana pembe
with horns, breathing out fire,
akitema moto,
with some spear in his hand.
akiwa na labda mkuki mkononi.
Satan is not that at all.
Shetani haonekani kwa namna hii.
He is a being of dazzling brightness.
Ni kiumbe mwenye ung'aavu na kung'aa kwa namna ya pekee.
Satan deceived 1/3 of the angels in heaven,
Shetani alidanganya 1/3 ya malaika mbinguni na waliipoteza mbingu.
and they lost heaven. Satan deceived Adam and Eve.
Shetani alimdanganya Adamu na Hawa, walikoma kumtii Mungu na waliipoteza bustani ya Edeni.
They disobeyed God, and they lost the garden. Satan is deceiving men and women today.
Shetani anadanganya wanaume na wanawake leo.
The only safety
Usalama pekee ni kumwambia Yesu,
is to say, Jesus, live on the throne of my heart.
hebu tafadhali ishi kwenye kiti cha enzi cha moyo wangu.
Jesus, give me the strength to live a godly, obedient life.
Yesu, nipe nguvu kuishi maisha ya kitaua ya kutii.
Now, the cry of all humanity,
Sasa kilio cha binadamu wote,
the cry of millions of people around the world is this:
kilio cha watu mamilioni katika ulimwengu wote ni hiki:
why doesn't God do something about the evil in our world?
kwa nini Mungu hatendi kitu fulani juu ya uovu ambao unaendelea katika dunia hii?
Now, there are three things.
Sasa yapo mambo matatu.
First, God has done something about the evil.
La kwanza, Mungu ameshatenda jambo fulani tayari juu ya uovu.
Second, God is doing something about the evil.
La pili, Mungu anaendelea kutenda jambo fulani juu ya uovu.
Third, God will yet do something about the evil.
La tatu, Mungu atatenda jambo fulani juu ya uovu.
When Adam and Eve sinned,
Adamu na Hawa alipotenda dhambi,
God did not push this world in the far reaches of the universe and destroy it.
Mungu hakuitupa hii dunia mbali katika anga la ulimwengu na kuliangamiza dunia hii.
When Adam and Eve sinned,
Adamu na Hawa alipotenda dhambi,
God gave them a garden promise.
Mungu aliwapatia dhahabu, ahadi yenye uthamani kama dhahabu.
Finish this Bible verse with me.
Hebu tafadhali enenda na hili fungu pamoja nami.
The wages of sin is what?
Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti.
The wages of sin is
Mshahara wa dhambi ni mauti.
mauti. The wages of sin is death.
Yes, got it right. Mshahara wa dhambi ni mauti.
When Adam and Eve sinned,
Wakati Adamu na Hawa walipotenda dhambi,
they deserved eternal death.
walistahili mauti ya milele.
When you and I sin,
Wewe na mimi tunapotenda dhambi,
we deserve eternal death.
tunastahili mauti ya milele.
We deserve to go into the lake of fire
Tunastahili kwenda katika ziwa la moto na kuchomwa
and be burned and destroyed forever.
na kuangamizwa milele.
The wages of sin is what, everybody?
Mshahara wa dhambi ni nini? Kila mmoja mauti.
Mauti. The wages of sin is death.
Yes, God. Mshahara wa dhambi ni mauti.
But God gave a promise.
Lakini Mungu alitoa ahadi.
He said this in Genesis 3, verse 15.
Alilisema hili katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15.
I will put enmity between you and the woman.
Anasema nitaweka uadui kati yako na mwanamke, huyo mwanamke,
Jesus looks at Satan
na Yesu dhidi ya shetani.
and he says, I'm going to put enmity,
Nasema nitaweka uadui, utengo
a separation between you and this woman Eve in the church,
kati yako na huyu mwanamke,
between your seed and her seed.
kati ya uzao wako na uzao wake,
And he, the Messiah, will come.
na huyu Masihi atakuja.
The first promise of the Messiah is given in Genesis.
Ahadi ya kwanza ya Masihi inatolewa kwenye kitabu cha Mwanzo.
Adam and Eve sinned,
Adamu alikuwa katika dhambi
and God has a solution.
na Mungu alikuwa na ufumbuzi.
He, the Messiah.
Yeye ndiye Masihi.
Jesus looks at the snake,
Yesu anamtazama nyoka na Mungu anasema Kristo atakuja na ataponda kichwa chako,
and God says, Christ will come, and he will bruise your head, but you will bruise his heel.
lakini wewe utaponda kisigino.
Jesus would come.
Na Yesu atakuja
He would hang upon the cross.
na ndiyo atawambwa msalabani,
Nails would be driven through his hands.
misumari itapigiliwa katika mikono yake,
Blood would run down his wrists.
damu itachuruzika mikononi mwake,
The crown of thorns would be placed upon his head.
taji ya miiba itawekwa kichwani mwake.
Jesus would die the death
Yesu atakufa kifo
that Adam was to die.
ambacho Adamu alikuwa ndiye afe.
Jesus would suffer the wages of sin, death for you and me.
Yesu atapata shida ya mshahara ule wa dhambi kwa ajili yako wewe na mimi.
He would go into the grave.
Ataingia kwenye kaburi,
He would come out alive,
atatoka akiwa hai,
resurrected from the dead.
akifufuliwa kutoka kwa wafu.
And tonight, although the wages of sin is death,
Na usiku wa leo, ijapo mshahara wa dhambi ni mauti,
the gift of God
karama ya Mungu ni uzima wa milele Na yeye Bwana atakuja kwa ajili ya wote wanaokuja kwake.
is eternal life for all who come For all who come. When Americans come, when Asians come,
Wakati wa Amerika wanakuja, Waasia wajapo,
when Europeans come,
watu wako wanapokuja, Waafrika wanapokuja, wanapokuja kwa Yesu,
when Africans come, when they come to Jesus, there is eternal life.
upo uzima wa milele.
Eternal life is yours tonight.
Uzima wa milele ni kwa ajili yako jioni ya leo.
Jesus reaches out to give it to you.
Yesu yuko tayari kukupatia.
Will you take it?
Je, utaupokea?
Will you take it?
Je, utauchukua?
One night, I was way up in the jungles of the Philippines.
Jioni moja nilikuwa katika eneo la pori huko katika nchi ya visiwa vya Filipino.
I was preaching on a dark dirt road.
Nilikuwa nikihubiri katika barabara moja ambayo ilikuwa ya ndani huko,
And there on that road, we had a table.
na katika barabara ile na tulikuwa na meza, tulikuwa na taa ndogo, na nilikuwa nanena juu ya Yesu
We had a little lantern. And I was talking about Jesus, talking about the gift of eternal life.
na nikizungumzia juu ya karama ya uzima wa milele,
And I said, there were a lot of little children sitting there.
na nikaona watoto wadogo walikuwa wameketi pale,
And I said, how can I make it plain?
na nikajihoji nitafanyaje ujumbe huu uwe wazi.
I had a nice comb in my pocket.
Nilikuwa na kitana kizuri mfukoni, na hivyo nikaenda kwa mtoto,
And so I went to a child. And I said, here, I want to give you this comb.
nikamwambia mtoto, nakupatia hiki kitana.
The child saw this tall American,
Na huyu mtoto akamwangalia huyu Mwamerika mrefu huyu,
and the child jumped up and ran into the jungle.
na huyu mtoto akainuka akakimbilia porini, hakuchukua hiki kitana.
He never took the comb. I went to the next child.
Nikamwendea mtoto aliyefuata, nikamwambia hiki kitana ni kwa ajili yako nakupatia.
Here, the comb for you. He jumped up and began to run.
Akakimbia akakimbia katika pori.
I went to the next child.
Nikamfuata aliyefuata mtoto, chukua kitana.
Take the comb. He grabbed the comb and ran into the jungle.
Akanyang'anya kile kitana na kukimbilia porini.
I said to the children, come back, come back.
Nikamwambia watoto, nikamwambia rejeeni, rudini.
Finally, they came back and gathered around me.
Hatimaye wakarejea na kuzunguka.
I said to the first child, do you have the comb?
Nikamuuliza mtoto wa kwanza, je, ulipata kitana?
No.
La.
Do you have the comb?
Nikamuuliza wa pili, je, ulipata?
No.
La.
I was giving it as a gift.
Nilikuwa nawapatia kama zawadi.
Do you have the comb? And the little boy smiled.
Nikamuuliza watatu, na huyu mtoto mdogo mvulana akatabasamu akasema ndio, ninacho kitana.
He said, yes, I have the comb. I said, it's yours, you can have it.
Nikamwambia ni chako, ni chako, chukua.
He got a big smile on his face.
Na hii tabasamu ikaendelea usoni mwake.
And I said to the other boys, why don't you have it?
Na nikamwambia wavulana wengine, kwa nini hamkuipata hiki, hamkukipata kitana hiki?
Pastor, we did not take the comb.
Wakasema, mchungaji, hatukuchukua kitana, tungeliweza kukichukua.
We could have taken it. Eternal life is yours.
Uzima wa milele ni wako,
Salvation is yours.
wokovu ni kwa ajili yako.
Will you take it?
Je, utauchukua?
Will you say, Jesus, I'm taking it.
Utamwambia Yesu, ninauchukua, ninanyoosha mkono kwa ajili ya kuuchukua.
I'm reaching out for it. By faith, I believe
Kwa imani ninaamini
that the cross reveals the love of God.
ya kwamba msalaba unadhihirisha upendo wa Mungu.
Jesus said through Jeremiah, chapter 31, verse 3,
Yesu alimwambia Yeremia sura ya 31 aya ya 3,
he says, I've loved you with an everlasting love.
asema nilikupenda kwa upendo wa milele.
Jesus was born as a baby in Bethlehem's manger.
Yesu amezaliwa kama mtoto katika hori la ng'ombe la Bethlehem.
Jesus faced every temptation for you.
Yesu alikabili kila jaribu na jaribio kwa ajili yako.
Jesus defeated Satan for you.
Yesu alimshinda shetani kwa ajili yako.
Jesus hung on the cross for you.
Yesu alining'inizwa katika msalaba kwa ajili yako.
Why doesn't God do something if he loves us?
Sasa kwa nini Mungu asifanye kitu fulani kama anatupenda?
He has.
Amefanya.
He's provided the gift of eternal life.
Ametupatia karama ya uzima wa milele.
Adam sinned.
Adamu alitenda dhambi.
The second Adam was righteous.
Adamu wa pili alikuwa mwenye haki.
Adam fell.
Adamu alishindwa.
Jesus came as a baby.
Yesu alikuja kama mtoto.
The Bible says, Ephesians 3 verse 9,
Na Biblia yasema katika Waefeso 3 mstari wa 9
that Christ would make all men see
ya kwamba Kristo angekuja na kuwa katika dhambi.
what is the fellowship of the mystery in Christ hidden from ages.
Ni kitu gani ambacho ni ushirika wa fumbo katika karne zote,
Now, God created all things by Jesus.
Ndiyo, Mungu aliumba vyote kupitia kwa Yesu,
So Jesus, the Creator,
ili Yesu ambaye ni muumbaji
came to redeem his creation.
aje tena na kukomboa viumbe wake.
Lucifer challenged the government of God.
Yeye Lucifer alitoa changamoto kwa ufalme na serikali ya Mungu.
He said God is not loving.
Akasema Mungu hana upendo.
He said God does not care.
Akasema Mungu hajali.
But the cross of Calvary reveals
Lakini msalaba wa Calvary unafunua upendo wa Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
God's love for you and me. The cross of Calvary reveals
Msalaba wa Calvary unadhihirisha ya kwamba wote wapendao wanaweza kupokea uzima wa milele.
that all who desire it can receive eternal life. But the Jesus that died
Lakini Yesu alikufa,
is the Jesus that lives.
ni Yesu anayeishi.
The Jesus that went into the tomb
Yesu ambaye aliingizwa kaburini
is the Jesus that came out of the tomb.
ndiye aliyetoka, Yesu yule yule kutoka katika kaburi.
The Jesus that descended to die for us
Yesu aliyeshuka na kufa kwa ajili yetu
is the Jesus that ascended to live for us.
ndiye Yesu aliyepaa juu kwa ajili yetu.
Why doesn't God do something?
Kwa nini Mungu hafanyi kitu fulani?
He did. He sent Jesus.
Alilifanya kwa Yesu.
But Jesus is doing something right now.
Je, Yesu anafanya kitu fulani kwetu sasa?
Here's one of the most wonderful texts in all the Bible.
Hapa ndipo moja ya yale mafungu mazuri katika Biblia nzima.
Hebrews chapter 4,
Waebrania sura ya 4
verse 15 and 16.
aya ya 15 na ya 16.
Jesus is alive.
Yesu yu hai.
Say it with me together.
Shetani ameshindwa.
Jesus is alive.
Yesu yuko hai.
Yesu,
Yesu yuko hai.
Yuko, Hai.
Amen.
Say it together.
Sema pamoja nami,
Yesu, Yuko, Hai.
Jesus is alive.
Jesus is alive.
Yesu yuko hai.
Now the Bible says, Hebrews chapter 4, verse 15 and 16,
Sasa Biblia inasema Waebrania 4 aya 15 na ya 16.
we do not have a high priest
Nasema kwa kuwa hatuna kuhani mkuu
who cannot sympathize with our weaknesses,
asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu,
but was within all points.
bali yeye ajaribiwa katika mambo yote.
How many points, everybody?
Jamani, mambo mangapi?
How many points?
Katika mambo mangapi?